Subiri kwanza.
तुम पास आए यूं मुस्कुराए।
Una nimekuwaje?
Huyu nani? Imekuwaje? Wewe hayakuhusu.
Hayanihusu. Kwenye nyumba yangu. Nataka kujua. Najma, niambie huyu nani?
Hiyo si maiti au uone?
Sikiliza blaza, nikwambie kitu kimoja. Sawa. Huyu nimemleta hapa ndio atakuwa rafiki yako mpya ambaye utakaa naye, utapiga naye story. Sawa? Na huyu amekusababishia wewe kukuongezea masaa ya kuishi. Umeona? Kwa sababu kosa huyu wewe sasa tungekukili. Kwa hiyo sasa tulia, relax. Umepewa masaa ya kuishi, acha maneno mengi. Punguza purukushani purukushani. Maana utasababisha tukuue sasa hivi. Sawa?
Sikiliza. Sikiliza mjusi. Na Najma. Naomba mnifungulie hiyo dogo zangu. Twende sebuleni tukazungumze. Haya yanakwisha.
Uyamalize na nani? Yaani kumaliza kwako na sisi, yaani ni kifo tu. Hapo ndo utakuwa umemalizana na sisi.
Najma, please. Wewe ni mtoto wa kike. Acha kuongea maneno ya kishujaa kama hivyo. Isitoshe wewe ni binti msichana. Acha roho mbaya mdogo wangu. Tafadhali, kama mnitoe kwenye hichi kifungo, tukazungumze tuelewane.
Sikiliza brother. Ukipiga makelele, ukaongeongea purukushani purukushani zako hizo, sawa? Tutakuchuna ngozi, tukaipike supu. Nadhani umenielewa. Sisi tunatoka. Sasa wewe piga makelele, alafu uone tutakachokuja kukufanyia.
Kwa hili yamenifika mwisho. Kama napiga simu hawapokei wanangu, mimi nafanyaje? Siku tatu. Siku tatu nalala watoto wapokee simu. Na zinaita. Naenda. Mimi hapa naenda nafuata huko huko. Nadhani kuna shida, sijui shida yenyewe. Lazima niende. Maana roho yangu yote imelala nje, hailali ndani ya roho ya mwili wangu. Roho yangu inalala nje jamani. Nafanyaje mimi? Bila watoto, watoto wangu ndio kila kitu. Leo hapokei simu yangu. Hapana. Hapana. Naenda. Naenda. Naenda.
Mama Baisa. Mama Baisa. We Mama Baisa.
Abe,
Ndugu yangu na mawazo gani?
Mtu mzima anakosa mawazo. Karibu.
Ndugu yangu sio kwa mawazo hayo. Kuita kote nimefika hapo nimesimama muda mrefu.
Ndio nimekwazwa.
Nini shida?
Leo ya tatu nimekwazwa. Leo ya tatu shoga yangu.
Ndugu yangu kwa leo mtakuja kufa kwa mawazo. Yaani mtu mpaka unaongea peke yako.
Siku ya tatu wanangu hawapokei simu yangu. Na ni kwa mara ya mwisho walikuwa wana shida, sawa, ile shida ilikuwa inaenda kama vizuri, lakini sasa ghafla hawapokei simu na zinaita.
Labda tu ni wana mambo mengi.
Bora zingekuwa haziiti, ujue kwamba baba hamna umeme au imezima chaji au simu zimepotea, lakini zinaita na wakija baadaye wakikuta time call wasifuate siku tatu. Wewe unaona jambo jepesi hilo?
Sasa utafanyeje?
Mimi si mimi tena hapa ni basi nafikaje mjini? Dar es Salaam kama kulivyo. Nauli 30,000.
Ila mimi kwa ninavyojua watakuwa wana matatizo yoyote.
Ah, hawana matatizo. Unajua kukadiria matatizo ya wenzio wewe. Mtoto siku tatu, daktari mzima siku tatu, hata mke wake hapokei simu na zinaita. Unaona hamna shida, wakati mara mwisho tulikuwa walikuwa na shida.
Ndio uende uko daa.
Ndio nataka niende, sina hela.
Uje nikukopeshe, lakini si unajua tena hela zangu.
30,000 tu shoga yangu.
30 kwa 50.
Ah, nipe 30,000 hiyo mimi niende. Nikirudi nitakurudishia tu na 40,000 yako.
Hiyo biashara siwezi kuifanya kwa sababu nakopesha mwezi mzima mama, nakukopesha mwezi mzima, halafu eti uongezee shilingi 10,000 tu kwenye hiyo 30. Hapana. Labda hiyo 30 kwa 40,000 nakupa wiki hiyo, wiki moja. Ikizidi tu nataka unipe kama tulivyokubaliana mwanzo. Lakini
30 kwa 40 nakuja.
sema tu nakusaidia kwa leo, lakini ikija kujirudia tena.
Ndio hivyo tusaidiane sasa. Kumbe mbona mara nyingine daktari akijaga hapa mwenyewe anakuja unapima, unapima, tunaishia kijirani. Vipi wewe? Ah.
Yaani watu tunasaidiana afu siku ukiona shida tunaanza kukumbushiana kuwa sijui daktari ni nini.
Inabidi sasa nimeumizwa sasa mara mbili nazidi kuniumiza tu. Wewe ndio unanisaidia sasa hivi tena nazidi kuniumiza. Ndio hivyo nitakuja.
Na haya poa basi uje uchukue.
Nije saa ngapi?
Njoo hata saa hizi mimi hela ipo. Hela ipo.
Kuna magari ya jioni nitembee kabisa. Maana hata kulala tu nyumbani shoga.
Magari ya jioni sasa hivi usafiri mbona masaa 24? Magari yapo. Uje uchukue hiyo hela afu uwahi, kuna mwingine pia alitaka 200,000 pale sio?
Wewe unitunzie hela ndogo sana nitunzie shoga yangu.
Na haya poa basi.
Na poa.
Uwahi sasa.
Ah.
Kama ndo unasafiri leo jitahidi uwahi.
Ah.
Jamani.
Ah. Kwa vile tu nina shida.
Mpenzi, vipi? Mbona una kituo unahesabu hesabu tu namba, sijui unaenda huku unarudi huku, una kituo maalum, tatizo nini?
Mpenzi wako nani?
Ah, mimi naona una heng heng tu. Shida nini?
Mimi nimevurugwa zangu hapa, unaniambia na heng heng tena. Leo siku ya ngapi? Siku ya pili leo, yule dogo hajarudi. Mmekaa kaa tu hapo kiasala sala. Ndio nini sasa?
Wewe tulia, kama ni mumeo atakuja tu. Shida iko wapi? Siku mbili hizi mbona chache tu? Na unashindwa kuvumilia siku mbili hizi? Hakuna jambo dogo, kila jambo zito. Ah, bwana usiniaibishe mpenzi.
Nyie hamjui tu ninachokiwaza. Hebu niazimeni simu basi. At least hata nimpigie mume wangu. Maana nyie sijui hamtaki hela, sijui vipi hata siwaelewi.
Ah, unataka simu?
Hapatikani. Pokea, pokea.
Hebu sikia. Hebu achana na hizo habari za kupiga simu. Mimi naona nitakuchanganya kichwa tu. Hamna matokeo yoyote utakayopata. Labda cha kufanya kitu kimoja. Ngoja niongee na mastermind hapa. Ehe, mtu wa mipango. Tupangilie, tujadiliane, tujue tunafanyaje. Lakini unavyohangaika hangaika hapo kama bisi kikangoni, haisaidii.
Lakini nikikaa na mshikaji wangu hapa Venja tunayapanga. Ehe. Mimi kama BM6 tukichangia mawazo, nafikiri mambo yote yatakaa vizuri. Au unasemaje Venja?
Tukazungumze nje.
Twende tukajadiliane nje. Haya mambo lazima yaishi. Hebu njoo.
Haya. Sisi chini hapo.
Watu na hela bwana. Mara hii ushafika.
Kaule nini tena mwendangu, mnawahi muda wa jioni. Haya sasa hivi.
Basi safi, basi mwenzoni nikajua hata utatumia muda kidogo.
Mchelewa tena, nitajiandaa saa ngapi tena safari ya jioni?
Maana mimi mwenyewe ndio nimeingia sasa hivi hapa. Baadaye basi nikakuchukulia hiyo hela yenyewe. Vipi? Eh? Nini shida?
Kizunguzungu.
Mabaisa, hebu nini?
Mbona kizunguzungu? Ah, hebu.
Nini? Kaa basi, kaa kidogo. Eh? Nini shida? Unaumwa?
Yaani ghafla nasikia giza, nimesikia, yani nimeona giza.
Haya, niambie shida nini? Unaumwa?
Sio. Ila kizunguzungu hiki kwa nini? Kwa sababu waga kikinikuta kuna nakuwa na tatizo kwenye familia yetu. Sinaga historia ya kizunguzungu. Kikinikuta tu lazima kuna tatizo.
Unamaanisha nini? Kwamba una matatizo?
Yaani nishawahi kupata na vizunguzungu vikatokea matatizo makubwa kwenye familia.
Kwa hiyo unamaanisha utakuwa na matatizo?
Naomba tu Mungu sio hivyo, lakini nahisi inaweza kuwa tatizo kwa sababu ishawahi kuwa hivyo.
Nikakuchukulia hiyo.
Hii mwanangu tunaanza kutoana tuna mkuku mkuku ndani humo vipi?
Sikia mwanangu Venture. Mwanangu nataka unipe dakika 15 tu rafiki yangu mundani na jambo langu.
BM6 mwanangu, mambo yako hayaishagi. Kitu gani sasa humo ndani tena? Dakika 15 za nini?
Ah, si nishakwambia wewe mpenzi wangu. Sasa nataka nikapashe pashe.
Wewe mwanangu, nishakwambia masuala ya mapenzi weka pembeni. Hii hela ujue. Sasa masuala ya mapenzi unaleta tena masuala ya mapenzi ya nini sasa?
Mwanangu hela zipo, hela zipo, lakini mapenzi kama unavyojua mwanangu, wewe mwenyewe unajua nguvu ya mapenzi eh? Unajua nguvu ya mapenzi kuliko hata pesa yenyewe mwanangu. Pesa haina nguvu kuliko mapenzi. Alafu unajua kabisa huyu mpenzi wangu, nishakwambia ex wangu huyu. Kwa hapa tunaenda kupasha tu mkabichi. Wewe nipe dakika 15 tu Venja.
Sikiliza mwanangu. Kuna baadhi ya masuala mwanangu wewe unatumia akili. Huyu mwanamke ndo hela yetu. Alafu leo hii sasa unataka muombe mzigo. Sasa akishakupa mzigo hela yetu utapataje wewe?
Mwanangu unakuwa kama Ikangalombo. Anakuwa kwenye kikao cha mwisho kuwepo rafiki yangu, unakuwa kama sio mwanaume. Hela na mapenzi wapi na wapi mwanangu? Mimi nishakwambia huyu alikuwa mpenzi wangu. Labda nikupe story. Huyu alikuwa mpenzi wangu hapo kabla. Sema tu imetokea hapa katikati akasema anataka kuolewa. Alafu kaniambia anaenda kuolewa mbali, sijui mkoani huko. Dakika za mwisho kumbe kaolewa mtaani. Sasa hii si ndo chance sasa.
Ah, inuka nikupe hiyo.
Ila sinaga story nzuri na kizunguzungu mimi. Ikishaona tu kuna kizunguzungu lazima kuna shida. Sasa sijui shida gani?
Hii hapa. 30,000. Unaiona hii hela mama?
Naiona shoga yangu. Ndio na kizunguzungu basi tena. Naona bado naona.
Maana naona ushaanza maigizo na hela zangu kizunguzungu mapema, hata hela hujapokea. Mama hela hiyo mama. Mama hela hiyo haina undugu hiyo.
Sikiza nikwambie, 30,000 tu hii inakutoa imani. Mimi nakulipa hela yako. Mjini mimi siwezi kwenda kuishi, sio maisha yangu mjini bwana.
Usiniambie
Unanifahamu eh? 30,000 kwa 40,000 mimi ndo nakulipa mwenzangu, umesikia? Hela nini umenipa hata 500 ya maji tu yenyewe hamna.
Mama Baisa, wewe unataka 500, wewe 500 kwa buku unaitoa?
Naangalia uchumi tu hata mna binadamu hamna.
Kama 500 kwa buku unaweza nikakuletea 500 hapa.
Hapa tena uma kizunguzungu mimi mwenyewe cha kwangu mwenyewe, lakini bado naita kama anaigiza hapa.
Kwenye maradhi watu wanaigizaga kweli. Hivyo watoto
Hicho kizunguzungu kwa nini kisikukute nyumbani kwako bwana? Usiniletee maigizo. Mimi mwenyewe hapa mwigizaji mzuri tu.
sasa mbona hujawahi kuigiza basi kama mwigizaji? Mbona tukuone kwenye filamu huko? Unatuchanganya akili kweli yani.
Ulijua unataka kunitapeli, ulijua nitakupa bure. Umeula wachua kwa uvivu wa kuchambua. Kama mambo yenyewe ndio hayo unampa tu na kizunguzungu kinaanza. Ehe. Utaitapika hiyo.
Dakika 15 tu, kwani unaziona nyingi kwa BM6 hizo chache tu. Nafanya mambo yangu na saula pale chapuchapu na mwaga mzigo na natoka.
Sikiliza sasa mwanangu. Nakuelewa BM6 au sio? Hizo dakika 15 nakupa. Lakini fanya chapu mwanangu, au sio?
Huo ndo mchongo. Mimi ndo nakuelewa hivyo Venja, mtu wangu Venja, Venja, Venja.
Ushazingua mwanangu.
Acha nimalize mwanangu.
Poa, wewe maliza mwanangu. Mimi nakupa hizo dakika hizo.
Nang'ata. Mwanangu, chapu. Uniangalizie watu, niangalizie mashushushu. Wadakuzi wadakuzi.
Haina kweli.
Nakuamini mwanangu. Venja.
Poa mwanangu, au sio?
Tari.
BM6 hiyo.
Inanichelewesha.
Kuaminia.
Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda, kumbuka wategemewa.
Wewe vipi? Mbona zunguka zunguka tu? Umepata jibu gani? Wewe BM6. Umepata jibu gani? Unaambia unazunguka zunguka nikueleweje sasa?
Majibu tumepata. Tena tumepata mbinu nzuri tu ya kumpata mumeo. Lakini sasa kabla sijakwambia hii mbinu, nina jambo langu.
Jambo gani?
Ehe. Sikia kipenzi. Unajua nimekaa na wewe hapa ndani, lakini najisikia vibaya vibaya. Najisikia kupigwa pigwa shoti. Yaani kuna vitu fulani vya amazing nimevimisi. Nimemisi penzi lako. Nimemisi ile michezo yako ya kitanga. Urojo urojo, shata shata nyingi. Nataka kufanya mapenzi na wewe leo.
Nini wewe? Nisikilize. Niko tayari kunyanyua mguu wangu huu na kwenda huko huko. Kwa hata wale waliotaka kunichinja wale kuniua, bora hata nikapambane na wale kuliko nibaki na wewe. Yaani wewe unataka unibake mimi? Singewa ningekaa na wewe tu tukaendeleza maisha. Nisikilize. Mimi sitaki kumchiti mume wangu. Mume wangu nampenda kuliko unavyofikiria wewe. Tena ningejua kama ndo wewe, bora hata Mungu angenichukua tu, ningekufa kuliko wewe kuniokoa.
Hebu sikiliza. Kama ni kuolewa, najua umeolewa, na mimi nilikuwa najua umeolewa mbali mkoani huko. Sikujua kama umeolewa hapa. Kama ningejua umeolewa hapa, mimi mambo haya singekuwa yameendelea. Mimi nashukuru kwa sababu umejileta mwenyewe. Kuna vitu nimevimisi, wewe una michezo mizuri, una michezo hatari. Wewe unakukuruka vizuri. Nani anaweza kuvumilia bwana? Hebu nipe penzi bwana.
Oh. Kwa hiyo unataka kuniharibia ndoa yangu, sio?
Na haya mambo nataka unipe kwa amani tu na kwa kulizia wewe mwenyewe. Na aidha kama hutaki kunipa kwa amani, basi uchague nitumie nguvu, yaani nikubake.
Koma wewe.
Mimi siwezi kuvumilia.
Unataka kufanya nini? Wewe BM6.
I am your big brother. Big, big brother. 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 Nakuchapa na kupiga na kuonya. Big, big brother. Nakuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa. Big, big brother. Mimi ndiye kaka